Moja katika jukumu ya taasisi hii ambayo imeanzishwa kwa sura namba 394 ni kushughulikia malalamiko ya wananchi na wateja wa bima kwa ujumla. Vile vile Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania, mbali ya kusimamia haya kushughulikia malalamiko, inasajili mashirika ya bima pamoja na mawakala wa bima ili kwa lengo la kufanya kazi za bima. Mamlaka ya bima imepewa jukumu la kuratibu na kusimamia soko la bima nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, mamlaka inafanya kazi za kusajili, kuandaa na kutoa kanuni na miongozo mbalimbali, kutoa elimu ya bima na kulinda haki za wateja. Mamlaka ya bima ina ofisi sehemu mbalimbali Tanzania. Huko Tanzania kuna ofisi zinafika 10: Dodoma, Iringa, Tabora, Arusha. Kwa hiyo ndivyo tukaona sababu kwamba hapa Pemba tufungue ofisi yetu, vile vile kutoa huduma kwa upande wa Pemba. Kama mlivyoelezwa na wanafunzi, swala la bima, bima ni kinga dhidi ya majanga ambayo unaweza kulinda biashara zako, kulinda nyumba yako, kulinda vifaa vyako mbalimbali pamoja na magari, pamoja na vifaa vya ndani ya nyumba. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa bima kwa ufupi. Lakini vile vile sitaki kuchukua nafasi hii kuwachosha, nikuelezeni tu kwamba ofisi yetu hapa Pemba iko katika jengo la ZSTC. Kwa mahitaji zaidi mnaweza mkaja pale katika lile jengo ambalo liko jipya la magodown la ZSTC ambayo ipo ZHSF. Lakini vile vile napenda kuchukua fursa hii kuwashajihisha kukata bima ya afya. Bima ya afya ni muhimu sana. Tunapoambiwa tukate bima ya afya, bima ya afya ni muhimu, tuwakatie watoto wetu, tuwakatie wazee wetu na kadhalika na kadhalika. Kwa hayo machache, napenda kusema kuchukua fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa Better Change Academy, kuwashukuru sana wazazi ambao wametumia muda wao kuja hapa kuwaona watoto wao katika vitendo mbalimbali au mambo mbalimbali ambayo wamesomeshwa na walimu wao. Nasema asanteni sana, natakia kila la heri, na vile vile niwaombe wazee kwamba ili mwasapoti walimu muhakikishe kwamba mnalipa jamani nani malipo yao ya school fees. Mkilipa malipo ya hizi ada za shule mnawatia nguvu walimu ili wawape huduma bora hao wanafunzi. Lakini mwalimu anafika pale hajalipa mshahara mwezi wa pili, hajalipa mshahara kwa sababu nyewe wazazi hamjalipa. Mwezi wa pili hajalipa mshahara, kwa hiyo atakuwa na nguvu ya kumsomesha mtoto. Kwa hiyo ili wapate Lakini mmejionea wenyewe mambo makubwa makubwa watoto wamefanya. Kuna watoto wametoa translation ya maneno mbalimbali, kuna watoto wametoa mawaidha, kuna watoto wamekuja na minasaba mingi ambayo mimi mwenyewe sijui. Kuna watoto wamekuja wametuelezea lugha ya Kiarabu. Hiki kitu gani? Anasema hiki kitu gani? Anasema kwa Kiarabu, anatoa translation kwa Kiswahili, au anatoa nini? Translation, anatoa tafsiri kwa Kiswahili. Kitu hiki mnakidharau kwa sasa, mnakiona ni kitu kidogo, lakini si kitu